Negotiate with a person who was involved in a fertilizer scandal. Then Ruto is taking his PA and putting as a minister for water. Ujinga si ujinga. Ufala si ufala. We cannot negotiate with a person who has been taken, I don't know from where, who was a deputy aspirant in a gubernatorial seat, a person who does not know the definition of education, to come and be a minister for Jamani, where are we headed as a nation? Then we are being told to negotiate, and if you don't negotiate, then you should not belong. We are ready not to belong. But we are ready to stand up for the rights of our young men and women. When I look at these comrades, I see myself who struggled to go to school because I lacked fee at some point. Right now, Ruto has introduced a new funding model for the university students. How do you expect a parent who is seated here, mama ambaye ameketi hapa, mtoto wako amepita anaenda university, kisha unaambiwa ya kwamba ile pesa iliyo chini ambayo inafaa ulipie mwanafunzi ni 300,000 Kenya shillings. Wewe mama unauza chang'aa kama mamangu. Wewe mama unauza mboga kama wamama wengine, unauza omena. Wewe baba unaenda bodaboda unaendesha, baba anaenda mjengo, unalimia watu. Hujawahi shika shilingi 5,000 ama 10,000 kwa mkono hivi, unashika tu 200, 600, ikienda mingi 1,000. Utapata 300,000 Kenya shillings wapi every year? Na uko na watoto watatu, wanne, watano wa kuelimisha. Ujinga si ujinga? Kama mtoto anaenda kufanya medical course unaambiwa ni 600,000 Kenya shillings. Utapeleka mtoto wapi? Na huyo ndiye mtoto ambaye ulikuwa unamtegemea, kama vile Denzel wa parents wake, wazazi wake wanamtegemea kama mtoto ambaye aliyekuwa firstborn, ili waje akishamaliza university apate kazi, atoe hao wazazi kwenye hapa village, atoe wazazi kwenye mamitaa, alafu unatuongezea elimu iwe juu. Wewe ni mtu ambaye una nia nzuri ama una nia mbaya? Kisha unatutisha. Bwana, sisi hatuwezi kutishwa. Sisi, mimi kama babu nisha enjoy everything nilikuwa nataka ni enjoy maishani. Everything. Saizi chenye imenibakia ni kupigania haki ya watu wangu. Kwa hivyo huwezi nitisha na kifo na huwezi nitisha na maneno ya jela. Kama ni jela, nimelala huko. Kama ni cell, nimelala mara kadhaa. Hakuna police station yoyote kule Nairobi ambayo sijailala huko. Saizi wamemaliza za Nairobi, sasa walikuwa wananipeleka za nje. Leo hii venye nilikuwa nakuja hapa, nimetumiwa message na DCI. Nisaidie na hiyo simu niwasomee hii message. Anatuma barua na hivi ndivyo barua inavyosema. Powers to compel attendance to police station stroke police officer under section 52 subsection 1 of the National Police Service Act 2011 of General Functions, Powers, Organizations and Rights of Public Officers in the Service. I, Eunice Njue, na wewe Eunice usitumiwe. Usitumiwe. Mimi ni yule mbegu mbaya sana. Usitumiwe. I, Eunice Njue, rank of Chief Inspector, attached to DCI Nairobi County Headquarters, Police Station, and inquiring into an alleged offense of incitement and money laundering. Nilikuwa na launder pesa mamako ama nani? Section 96 of the Penal Code, where I do believe Honorable Babu Owino, na amesahau jina doctor, address me appropriately, is involved or has information which can assist me in my investigations. Under the powers conferred to me under this section, I request you, Honorable, wacha niongeze Dr. Babu Owino, to report to me at DCI Nairobi County Headquarters, Police Station, today on the 24th day of July, 2024 at 9 o'clock and furnish me with full information concerning the case. Am I the one to help you investigate my case or you should investigate the case? Huyu ana akili ama hana akili jamani? Ruto ana akili ama hana? So it's me to help them investigate myself. Bure sana. Note that failure to comply with the above requirement renders you liable for prosecution. I've had so many cases in court. This one is gibberish. This one is balderdash. This one is nothing. It cannot intimidate me. And lastly, if you will continue intimidating people, Ruto, you are the person who should be in charge at the International Criminal Court because of crimes against humanity. You've killed people. You've forcefully evicted people in Nairobi. You were charged even with rape some time back. But now you want to intimidate us with police stations in Kenya. In a prison, there is free accommodation. Why should we fear? In a prison, there is free food. Why should we fear? In a prison, you don't pay rent. Why should we fear? In a prison, if you are sick, you are taken to the hospital for free. Why should you fear? Shame on you, Ruto. Shame on you, Ruto. Mimi nataka niwashukuru sana. Kesho. Kesho ni kesho, asemaye leo ni kesho ni kesho, asemaye leo ni vijana ria. Gen Z tear gas. Warembo ha. Wamama mne. Kanisa tialala. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni. Sasa asante, asante. Sasa.
To dala untie. Ji adi momor koneno Babu Owino kae? Jokanyanam untie. Jokanyanam untie. Untie. To dala untie. Ji adi momor koneno Babu Owino kae? Joloka cha jochien kucha, jochien kocha te. Jothurwa, wadwa mana ni Babu Owino mosu matin mondo waring wadhiyo. Nikech koro koth bende chwe to gwen bende donjo e udi donge? To wadwaro ni Babu Owino kwach piere tindo. Kwach wuod Adori. Sagan tin to chuo kaki. Mondo mosue matin. Kosemosou to wadhi odog uyienwa. Erokamano chairman wuos jo kwere duto te sani.
Jonyakwere untie? Uchiek? Uil? Abende ail kaka oilno. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Amor sana kaneno ujonya Kanyakwere. Waya e liel mar Denzel Omondi manyocha oneg gi Ruto cha. Kijana cha nyocha nitiere university JKUAT kacha.
Then kijana no inego gi Ruto. Ada wache gi Kiswahili mondo jo media gi odhi oripote kaka wacheno. Donge kamano? Donge kamano? Nataka kusema hivi. Tumetoka kwa matanga mazishi ya kijana wetu ambaye anaitwa Denzel Omondi. Denzel Omondi alikuwa anasoma pale JKUAT. Denzel Omondi alikuwa Tadia. Na Denzel Omondi aliuliwa na Ruto. Ruto aliua Denzel kisha akamweka kwa kware. Na huyo ndiye mtu ambaye watu wanasema tufanye naye dialogue. Mtakubali hiyo mambo? Wangapi wanakataa hiyo mambo? Wangapi wanakataa hiyo mambo? Huyo Denzel ni Gen Z. Gen Z Plagas. Gen Z Ria.